Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo tunaangazia kura ya ughaibuni. Wewe binafsi unadhani kura hii ina uzito wowote katika matokeo ya uchaguzi mkuu, katika kura ambayo itapigwa katika muda wa siku 4 zijazo? Unadhani kuna umuhimu wa kuwa na hii kura ya ughaibuni? Profesa Monda, wewe binafsi unadhani kuna umuhimu wa kuwa na kura ya ughaibuni? Wewe binafsi umejisajili kuwa mpiga kura, utakuwa ukipigia kura yako wapi?
Zubeida, mimi nitakuwa nikipigia kura yangu Nairobi. Nipo hapa Kenya na nilitoka New York ili angalau nikiwa hapa Kenya naweza kupigia rais, naweza kupigia senata wangu, gavana, MCA, women's rep na pia mbunge kwa sababu ya hayo matatizo ya miundombinu ya upigaji kura. Kwa hivyo mimi nipo hapa Kenya na tutakutana kwa debe.
Naona Amina hapa anacheka. Yaani nini ambacho kikakufanya usafiri kutoka Marekani haswa ni kupiga tu kura au kuna mabadiliko ambayo unatarajia kuyaona kwa wale viongozi ambao utakuwa ukiwapigia kura haswa ikizingatiwa kwamba unaishi mataifa ya ughaibuni?
Nafikiria ni vidokezo viwili. Ya kwanza ni kwamba mimi nimekuwa kwenye vuguvugu za kuleta demokrasia Kenya kwa miaka mingi. Enzi za nyuma hatukuwa na demokrasia na kulikuwa na damu nyingi ambayo ilimwagwa ili kuwezesha Wakenya kuwa na demokrasia ya dhati kama ya leo. Kwa hivyo ni muhimu niweze kujihusisha na hoja hii. Jambo nyingine hapa ni kama kwamba nikija nyumbani kama Mkenya ni kule kuleta uwiano, niweze kusikia ile hamaki, ile furaha ya watu kujitokeza kupiga kura, na siwezi kufanya hivyo New York.
Naam.
Lazima niwe na watu wetu na tuweze kupiga kura pamoja.
Naam, Amina, umemsikiza Profesa Monda amesafiri kutoka New York City kuja Kenya kupiga kura kwa sababu anataka kuwapigia viongozi wengine, na ndio sababu wengi wanajiuliza kwa nini, mbona iwe kwamba ni president peke yake wanayeweza kumpigia ilhali wao ni Wakenya?
Kusema la ukweli, sisi hatukatai apigiwe na mwingine, kama ilivyosemwa ni kwenye sheria. Sheria leo ikibadilishwa, sisi tayari tutafuata tu, kama Bwana John hapa alipotuambia, kama wao wamepigania ibada hapo, tuweze kupigia na pia magavana na nani. Kwetu sisi itakuwa furaha.
Kwa hivyo sheria inaruhusu tu rais peke yake.
Kwa sasa hivi ni rais peke yake. Siku ile mtaturuhusu tupigie kura paka MCA, sisi tuko tayari, ni nyinyi tu.
Na ni sheria gani haswa? Ni katiba au ni sheria ya uchaguzi? Ni sheria ya IEBC? Ni sheria gani? Na ni mabadiliko ambayo yanahitaji gani ambayo yanahitajika kufanywa?
Zaidi nafikiri ataweza kutueleza vizuri, lakini mwanzo ni kwenye katiba, kisha ndo ikaja kwenye sheria Elections Act ambayo yaeleza kwa urefu kuhusu katiba, kwa sababu hata katiba haisemi kuwa tuweze kuingia ughaibuni kamili kamili. Maanake nchi ziko karibu 190 na karibu nchi 200 kwenye ulimwengu, lakini katuambia tuende progressively kwa kitaratibu. Kwa hivyo na kila jambo la hivyo lazima litabidi liende progressively. Lakini siku ile tutakuwa na uwezo wa kuweza kufanya kama hao Iraq wanavyofanya, kama nchi zingine, hata Philippines wafanya hivyo, waita staggering of elections. Mwanzo mwavotisha watu nje ya nchi yenu, alafu mwabeba hizo voti mwaja nazo nyumbani. Siku ile ya election yenu mkimaliza ndio mwahesabu na zile. Lakini sisi bado tuko kwenye yale mambo ya staggering, I mean ya progression ambayo ni ya kupigia kura president peke yake.
Hebu hapo, kwa sababu umetaja mambo ya kupiga kura, wao hupiga kura vipi wale ambao wako ughaibuni? Wanatumia bado zile ballot paper zetu, wanatumia mfumo wa elektroniki au ni mbinu gani ambazo wanatumia? Kura zao zinahesabiwa vipi? Mtaletewa zile ballot huku Kenya ama inakuwa vipi?
Kawaida huwa mwapiga kura kule kule kwenye nchi yenu, na wakati ni ule wa nchi yenu, local time. Kama mfano sasa hivi Amerika tuko tofauti kama nchi ya masaa 9, kwengine masaa kama huko Los Angeles karibu masaa 10. Lakini pale sisi ikiwa saa 10, wao itakuwa ndio saa 12 yao. Kwa hivyo wataanza saa 12. Hatuwezi kuwatesa watu waamke na saa za Kenya. Kwa hivyo tutakwenda na masaa yao. Pale kwao kukiamkiwa ndio itakuwa 12 yao mpaka saa 11 yao. Kwa hivyo tutakwenda na local time. Na wakimaliza kupiga kura hiyo itakuwa ni polling station. Watahesabu pale pale, watatangaza mshindi wa hiko kituo hapo hapo kwao. Na wakimaliza tu ndege ya wangoja Kwa hivyo wataruka waje zao kama vile wale wengine wa POs wengine si watakimbilia kwa tallying center zao, na hawa pia watakimbilia kwa tallying center yao ambayo sasa itakuwa niko wapi? Iko hapa Bomas.
Alafu kisha kuna swali liliulizwa na Masi, kwa sababu kule Marekani si kama Kenya, wao wanafanya kazi na shifts. Kuna vile kuna uwezekano wa kuongeza muda, usajili pia unaweza kufanyika kupitia mtandao, kuna uwezekano pia kura wakapigia kupiga kwa kutumia teknolojia mtandao, inawezekana.
Nimeipenda hiyo fikra ya kupiga kwa mtandao, manake hata mimi bado napigia watu kura ambao si hapa Kenya kwa kutumia mtandao. Lakini sasa shida tulionao, kama siku ile dada nilikwambia, bado tuna hilo neno la leta nne tu, trust. Siku ile Wakenya tutaaminiana, hilo ndio itakuwa kusuluhisho kubwa sana. Lakini mpaka sasa hatujaweza kuaminiana kuweza kufanya kitu kama hicho. Ikiwa leo kupiga picha majibu 34A na yatapelekwa tayari, washaanza mgogoro wa kusema oh, mwaweza kuiharibu, mwaweza kuihack. Hiyo ni picha, waweza kufikiria kufanya jambo kama hilo. Je, ikiwa ni majibu? Sasa ndio hiyo, ataka mwanzo tujenge nchi yetu mpaka tuaminiane. Siku ile tutaaminiana, hayo mambo yote unaoyasema ni mazuri ya kuweza kuvote kwa eCitizen. Hii nchi tutaweza kusevu pesa nyingi sana sana sana.
Kwa hivyo hata usajili haiwezekani, lazima mabadiliko.
Hata usajili haiwezi mpaka tukubaliane, na tukiweza kuamini kuwa mtu aweza kujisajili bila ya kusafiri, tutasevu pesa ngapi? Fikirisha. Maanake mwanzo kama Canada ilivyo vast, au kama hizo kama hivi sasa umemsikia yule kutoka Belgium asafiri masaa 7 kwenda mpaka Germany, ambao ni kitu angekaa nyumbani akaweza kujisajili tu, lakini kwa sababu hatujaweza kuaminiana, bado tutatumia pesa nyingi kama wapiga kura na kama shirika la kupigisha wengine kura.
Bwana Maina, wewe binafsi umesema kuna mapendekezo ambayo uliyatoa ambayo hayajatekelezwa. Je, haswa dhamira ni gani? Ni nini ambacho ungependa kibadilike? Kwa sababu ndio haya mapendekezo lakini hayajatimizwa. Mnalenga kuyapeleka bungeni au mnalenga kufanya nini haswa ili kuona kwamba yanatimia?
Kwanza wacha nianze na kusema wangefuata taratibu ile tuliyoitoa mwaka 2004 ambayo ndio ilipitishwa kwenye promulgated constitution ya 2010, hawangekuwa na hii shida yote, sababu ukisoma hiyo proposal ya dual citizenship and voting rights ambayo tuliyoiandika ingejibu hao maswali yote yote, hakungekuwa na shida hii ati watu milioni 4 hawapigi kura, ni 10,000 peke yake wanasajiliwa. Kwanza wacha nirekebishe mambo ambayo Amina amesema, dadangu hapa Amina amesema, na sote tulikuwa Amerika.
Naam.
Alikuwa Yale, mimi nilikuwa Boston. Hakuna mahali, hata nimekuja ofisi yao mara mingi na nikauliza wapi kwa sheria inasema hao mambo hayawezekani. Hakuna kwa katiba yetu ya Kenya, hakuna mahali imesema la ati electronic teknolojia haikubalishwi kwenye kupiga kura. Hakuna mahali popote, hamna.
Amina, mnanukuu sheria gani? Kama haiko katika sheria mnatunukuu ama mnawahujumu tu hawa diaspora voters?
Hamna. Alafu hivyo wamesema ati we don't trust each other.
Aminiani.
Naweza kuambia hii eCitizen hii nilipropose ni platform ya serikali na unaielewa hata wewe pia Zubeda. Tunatuma pesa kwa hiyo eCitizen ili tu renew passport zetu mkiwa hapa Kenya ama mkiwa ughaibuni, sio? Hakuna mtu mmoja hata amepoteza passport hata siku moja kwa kutumia hicho chombo ambacho kinaitwa eCitizen, hiyo platform. Hakuna mtu serikali haijapoteza hata ndururu moja na kwa kutuma pesa, tunapotuma pesa kwenye hiyo mtandao ili tu renew passport zetu ama other government products, unaelewa?
Naam.
Kwa hivyo hiyo mambo ya trust iko sababu watu wote Wakenya wote ambao wako ughaibuni wana renew passport zao kwa kutumia hiyo teknolojia.
Naam.
Kwa hivyo iko unaweza amini upewe passport yako kwa hiyo mtandao Mbona huwezi piga kura kwa huyo mtandao?
Maswali mazuri, Amina atakuwa akiyajibu. Kuna maoni zaidi ambayo tuliyapokea kutoka nchi ya Rwanda, kutoka kwa Wakenya walioko kule kuambatana na shughuli zima ya upigaji kura.
Yeah.
Tupate kauli hizo kisha tutamsikiza Profesa Monda kwa mengi zaidi.
The election has been prepared very well here in Rwanda. What I have seen is that we have the names of the voters have been pinned, and we have a stakeholder preparedness exercise tomorrow, that is on 5th, which the IEBC is going to take the voters who are going to participate on 9th August general election.
Being quite a number of Kenyans in Rwanda, of maybe 1,000 who are registered, and we are voting for one position of president, I expect that things will go smoothly. And from their message to us, I've seen that they are quite prepared, and we are also prepared as Kenyans to vote.
The message that we have for all Kenyans is that election come and go. And still here in Rwanda, we know that election come and go. Whoever whom you stay with will remain with. He is your neighbor. So you should not hate somebody because of election. We should stay as a neighbor. We should stay as a friend, because election is something which is general and something which is conducted time and again.
We want the IEBC to be very supportive with us Kenyans in diaspora to help us in the voting process. We expect a lot of support from them, and we look forward to the elections being fair and being well done. We are urging Kenyans in the diaspora, in Rwanda, and also those back at home to run a fair elections, to be peaceful, and we have one Kenya at the end of this voting.
Maoni mazuri sana Amina, mnatuhakikishia uchaguzi wa huru na wa haki, na vile vile swala muhimu zaidi kwa yale ambayo yamejitokeza, amani. Tutakuwa na nchi hata baada ya uchaguzi, kwa hivyo amani ni kitu cha muhimu sana.
Kabisa.
Nitarudi kwako utuambie kama uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Profesa, kuna mambo mengi ambayo yalijitokeza awali tulipozungumza na wale wapigaji kura wa diaspora. Hasa walikuwa wanasema hakuja kuwa na hamasisho ya kutosha, ndio sababu vijana wengi hawaoni umuhimu wa kujitokeza kujisajili, wale ambao wako diaspora hawaoni umuhimu wa kutaka kupiga kura. Tumeona viongozi wengi wakija mataifa ya ughaibuni kipindi cha uchaguzi, haswa huwa wanakuja kufanya nini endapo wale ambao wanakuja kuwahutubia hawaoni umuhimu wa kujitokeza kujisajili au kupiga kura? Je, wamejukumika wale viongozi katika kutoa hamasisho, kuzungumza na wapiga kura, kuweza kuwashawishi kupiga kura, au unadhani pengo liko wapi haswa?
Mimi nafikiria wanasiasa wanapokuja diaspora sana sana ni chekachenga za kisiasa. Tumesikia wakitueleza mara nyingi ya kwamba wanadiaspora watajumuishwa, lakini kila kukicha kuna hili neno progressively, tutaenda mwendo wa pole, lakini hatuwezi enda mwendo wa pole kama kuna zaidi ya wanadiaspora nusu milioni ambao haki yao inadhulumiwa. Nikupatie mfano vile tumeeleza kule nyuma hapa kwa mfano kule Marekani ni jimbo langu la New York, Los Angeles na Washington DC. Marekani ni nchi zaidi ya mara 17 ya Kenya. Kwa mfano ukitoka Los Angeles kwenda New York ni kama kwenda Kinshasa kwenda Mombasa. Kwa hivyo nafikiria mikakati lazima iwekwe, miundombinu ya kusajilisha wanadiaspora. Dada mwenyekiti, nikiongezea pale na kusema mimi nina wazo hili. Wanadiaspora tunatuma zaidi ya dola 4 bilioni kila mwaka. Serikali inaweza kutenga hata 1% ya fedha hizo kuweza kuboresha miundombinu ya upigaji kura ya wanadiaspora. Manake jambo hili la demokrasia na upigaji kura ni jambo muhimu. Mwanadiaspora akiweza kupiga kura atakuwa na hiyo ile motisha ya kuwekeza kwa Kenya, watoto wake watawekeza kwa Kenya na taifa litaenda mbele. Uchina, Korea Kusini wamefanya hivyo na tunajua vile wamejiendeleza kiuchumi. Je, Kenya tuko wapi?
Haswa mimi mnawekeza vya kutosha kama IEBC katika kuwapatia wale Wakenya walioko ughaibuni sababu waone kwamba pesa zao zinatumika vile ambavyo inastahili. Haswa katika bajeti ya IEBC, pesa ngapi zinatengewa wana diaspora au wao wanachukuliwa wageni, jinsi mmoja alisema wanachukuliwa kama foreigners?
Hapo nimefurahi kuwasikia wengi wakisema hivyo.
Na wamenipa pia mimi motisha kama mwenzao. Nimeishi huko diaspora pia mimi miaka 2 na nikaona uzito, na nimewatembelea karibu nchi 12 wakati huo nilipokuwa diaspora, na nikaona uzito wanaokwenda through na kuleta pesa hizo kuleta kwetu. Lakini na mimi pia nataka kuambia sisi ni referees. Sisi si serikali yenyewe inaofanya miundo ya hizo strategies za nchi. Lakini kama mlivyotupa kama changamoto, mimi mumenisaidia kufikiria zaidi ile ya kawaida. Sasa hivi tukitoka hapa tuna na post election. Election si event, ni process. Kwa hivyo vile mmenipa kama changamoto, na imani tukitoka tu kwenye hii kura, hiyo ndio itakuwa kitu cha kwanza cha kufikiria ni namna gani tutaweza kuweza kuwafikia Wakenya wengi ambao hawako Kenya. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kipindi kama hichi, kimeweza kunipa nafasi ya kuzungumza na diaspora karibu zote ambao sisi sasa twadili na kuwavutisha. Mimi pia iliniuma sana, manake nilienda Juba, ilikuwa ndio mara ya kwanza, na tulikuwa watu ambao tuliweza kuwasajili wengi kuliko Kenya nzima, kuliko nchi zote. Qatar wengi walikuwa ni transfer, lakini kuandikisha wapya Juba tulikuwa na namba kubwa zaidi.
Naam.
Lakini imagine hiyo namba kubwa pia haikuwa hata ni 2% ya watu ambao wako pale. Kwa hivyo nina imani tutaweza kufanya mambo zaidi. Sitaki kutetea IEBC hapo wala serikali. Naweza kusema lazima tufikirie kama nchi sasa. Tusifikirie kama Amina wala Zubeda. Tufikirie kama nchi. Tuweza kufanya strategies gani tukaweza kuifanya hiki kitu ikawa continuous. Isiwe ni mpaka karibu na kura.
Naam.
Na hizi pesa zisiletwe mpaka karibu na kura. Iweza kupelekwa kwenye nchi, kwenye IEBC kwa miaka yote 5 mpaka ikifika karibu na kura liwe ni jambo la kawaida tu.
Na maswali zaidi yametumwa na Wakenya na watazamaji wetu kutoka tabaka mbalimbali, na Beki yako upande wa pili. Beki, maswali ni yapi ambayo yamejitokeza?
Asante Zubeda. Kuna ile swali ambalo tulikuwa tumeuliza, unadhani kura za Wakenya wanaoishi mataifa ya nje zina uzito upi kwenye matokeo ya uchaguzi mkuu ujao? Kwenye mtandao wa Twitter kuna mmoja ambaye anaitwa Thomas Kipkemboi amesema kutoka Kapkeno, Nandi County, anasema upigaji kura huko nje, kunradhi, anasema mwanzo ni dhihirisho ya uzalendo kwa nchi yako tukufu. Pia Wakenya walio ughaibuni watahisi kwamba maslahi yao yanatambuliwa na pengine tuwaweza kushuhudia huduma zao kwa siku za usoni, na watakia kila laheri. Huyo ni Thomas Kipkemboi. Kuna mmoja anasema, Senator Tomkin Baraza anasema hizo kura zina uzito sana, hata kura moja zaidi huleta tofauti. Waliojisajili ni wachache, manake hapakuwa na uhamasishaji wa IEBC huko ughaibuni. Pili, wanaoishi nje ya nchi wengi wao hujichukulia kama raia wa nchi hizo. Swali lake Tomkin ni nani watasimamia kura hizo? Anauliza nani watasimamia kura hizo. Kwenye jumbe fupi kuna Paul kutoka Kuria, anasema hao ndugu zetu wa ughaibuni kweli wametupa moyo, kweli wana mioyo ya Ukenya, wanafunga safari ya masaa 7, hakika wametupea moyo wa kurauka pia nasi tuweze kupiga kura. Kuna mmoja anaitwa Koech Ronald kutoka Kabarnet anauliza swali, je, IEBC imeweka mikakati ipi ili kupeana matokeo ya kuhesabu kura ughaibuni? Zubeda.
Asante sana Amina. Matokeo yatatolewa vipi? Kura tutajua vipi zinapeperushwa, namna ambavyo hapa zitapeperushwa, na haswa hizo kura za ughaibuni, nani anasimamia? Ni IEBC kutoka hapa ama ni IEBC kutoka kule? Na kwa hilo pia ambatanisha na swali ambalo lilijitokeza awali, mbona msitumie raia walio ughaibuni kuendesha shughuli kama hizi? Kwa sababu wao ndio wanaelewa nchi ambazo wako. Mbona mtume watu ambao hawajui watampata vipi, wapi Maina ama fulani?
Kusema la kweli huwa twaenda sisi wenyewe wa kutoka Kenya, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu, na sisi tumesomeshwa kwa hiyo kazi.
Mnaweza bado kuwasomesha?
Na ndio nasema, lakini sitabidi pia nitoke nenda nikawasomeshe. Ushaelewa? Na kisha tukiangalia wakati wenyewe huwa ni mchache sana. Kwenda pale kwa wiki 2 umtoe mtu kwenye kazi yake ambaye alisign contract na yule mtu kwenda kuifanya. Mara nyingi huwa wamesign contract tangu huku Kenya, yuenda kufanya kazi gani huko.
Naam.
Kwa hivyo huwezi kumtoa mtu kwenye kazi yake ya kawaida aje kufanyia wewe kazi yako.
Kwa hivyo bidi wewe ukafanye kazi yako, na after all si siku nyingi, kama hiyo kura haitomaliza siku 7 utakuwa usharudi. Kwa hivyo mara nyingi tutafanya wenyewe. Kwa hivyo election officials wametoka Kenya wakaenda kufanya kazi huko.
Naam.
Na upande wa kuwapata tutawapata wapi? Mara nyingi tukiingia tukaribishwa na embassy. Embassy staff ambao wako pale kwa miaka yote, wako pale na wamejua watu wao. Kwa hivyo hiyo kazi ya kuwa watatafuta nani wapi, mara nyingi tukiingia, kitu cha kwanza tutatembelea ofisi ya embassy, wao watatumobilizia KDA ambao ni Kenya Diaspora Association zilizoko kwenye zile nchi, na wale ndio wenyeji. Kwa hivyo hao ndio wanaotusaidia kufanya mobilization. Kwa hivyo msione sasa kwa upande wa mobilization tuwafanya. Shida ni hiyo hiyo walioisema kuwa wako mbali mbali sana.
Na mbona nadhani tulizungumza hili, mbona iwe ni katika ubalozi basi? Mbona kusiwe na, alisema hakuna sheria ambazo zinawazuia. Mbona kusiwe na vituo?
Iko
Mimi naamka asubuhi napata kituo hapo kwa mlango wangu. Mbona kule isirahisishwe bwana, ikawapa sababu ya kupiga kura?
mumesema kwenye sheria iwe kwenye Kenyan territory, na kwenye ughaibu Kenyan territory ni only kwenye embassy au kwenye consulate. Kwa hivyo mkifungua hiyo, mimi nakwambia Kenya sisi IEBC ni wafuataji sheria kamili. Mkituambia tuweza kuregister pale popote, hata barabarani New York tutaanza kuregister watu.
Na nyinyi ndio mtasimamia bado mliotoka Kenya kusimamia ile kura. Matokeo ulisema yatatangazwa hapa Kenya.
Matokeo yatatangazwa kwenye kituo chako, polling station yako. Ikiwa uko Los Angeles, pale pale Los Angeles.
Itatangazwa kule.
Ikiwa uko ni New York, pale pale. Ikisha kutangazwa kama mboni hapa, watapiga picha ile image ya 34A yao, alafu waisend kwenye the three places ambao tulizungumza, mahali kutatu ambako ni National Tallying Center Bomas, na moja ni tallying center yao ya constituency. Sasa constituency ya diaspora wote itakuwa ni hapa Nairobi, alafu na moja itaingia kwa public portal.
Naam.
Kwa hivyo sote tutaweza kuiona kwenye website yetu ya IEBC.
Na nyakati tofauti za nyakati haziathiri kwa vyovyote vile matokeo, ama hii kura ya diaspora ndio inafanya tusubiri sana kuwa
Tharaka Nithi.
Tharaka Nithi ile inakuwa.
Hii kwa sababu ni siku, tuna siku 7, mumetupa sheria tutaweza kukaa siku 7 ndio tuwape majibu. Bado tutakuwa tuko kwenye ule wakati ambao tutaweza kupokea majibu. Kwa hivyo msio na wasiwasi.
Katika kauli za kufunga, labda kauli yako ya mwisho, kwa sababu na kama dakika 4 peke yake, unadhani tuangazie vipi swala hili zima, kuona kwamba wale Wakenya ambao umetuambia ni zaidi ya milioni 3 ughaibuni, kwamba wao pia wanaridhika, tusio kwamba ni ya watu 10,000 tu wanajitokeza. Tuanze suluhu tuipate vipi?
Suluhu ndio hiyo, kufuata sheria tu. Na vile nimemwambia dadangu Amina, hakuna mahali sheria imesema especially hicho kipingo cha dual citizenship and voting rights, hakuna mahali imesema ati haiwezekani. Okay, inawezekana.
Naam.
Na hii mambo ili jambo nime propose hii kupiga kuregister na kupiga kura kwenye e-citizen, hiyo ndio the only solution attainable, sababu hatuwezi kwanza tuta save pesa mingi sana hapa nchini.
Naam. Naam.
IEBC dadangu watasave pesa mingi badala ya kusafirisha watu huku kote, sababu unaweza pigia kura kwa nyumba yako ukiwa Boston, ukiwa New York, utachukua kompyuta yako ama simu yako uregister na upige picha, sababu after all wana biometrics zetu za watu wote ambao wako diaspora, kwa vile wali apply passport.
Uko. Naam. Naam.
Uki apply passport, si wanachukua biometrics zako zote. Kwa hivyo hakuna shida kuregister huko ama kupiga huko, watajua ni wewe, sababu hizo ndizo biometrics zako.
Naam.
Alafu wacha niseme kitu kidogo about hii progressively wanarudia rudia hili jambo linaitwa progressively.
Kwa ufupi ndio tupatie monda.
Hiyo ni yao, sababu mimi nilipo propose hii constitution progressively, nimekwambia ni ya kuwa mara ya kwanza itakuwa watapigia president progressively, mara ya pili watapigia hiyo ndio maana ya hawa wakachukua hiyo proposal wakaigeuza, wakasema progressively atuchukue Wakenya 10 mwaka huu wapige wengine 20 mwaka ujao.
Naam. Naam. Au wengine pole pole. Naam. Haya, hebu
Constitution inasema, is very clear, inasema diaspora wote wanatakiwa wa
naam.
Wapige kura, wajiregister na wapige kura. Okay.
Asante Profesa Monda kwa kauli yako ya kufunga kwa sababu ya muda. Wewe mwenyewe umelipa maelfu ya pesa kuja Kenya kupiga kura. Haswa unadhani suluhu itakuwa ipi ya kudumu ili kuwashawishi wale wapiga kura wa nje waweze kushiriki uchaguzi?
Kumalizia, lazima niseme ya kwamba kuwinda ndovu kwa gobori ni kutafuta hatari, ya kwamba lazima tuelewe chanzo au mbarika ni gani. Na kusema hivyo ni kusema hivi ya kwamba lazima tupanue uwezo wa wanadiaspora kuweza kujisajilisha. Mimi ningesema kwa mfano wafanyikazi wa IEBC wakija Marekani, siku moja waende Boston, siku nyingine waende Connecticut, siku nyingine waende Texas, siku nyingine waende Marekani kote. Alafu tena kitu cha kumalizia ni kusema kwamba sehemu ya zile fedha ambazo zinatumwa na wanadiaspora zaidi ya bilioni 5, bilioni 4, sehemu ya hizo hela zitumiwe kuweza kugharamia wanadiaspora kuweza kupiga kura. Alafu kumalizia ni kwamba nafikiria Kenya tunaendelea, sio jambo ambalo tunaweza kulitatua kwa haraka haraka, lakini ile imani na viegezo vya kuweza kutatua jambo hili lazima viwekwe.
Naam.
Asante.
Amina, kwa kufunga sekunde chache, wape imani wale wa Kenya na haswa pia kuhakikisha kwamba wale wako nje wasijihisi wao ni foreigners, kwamba wao wanahusishwa katika mchakato mzima, kwa sababu wao pia wanalipa ushuru.
Kabisa kabisa. Mwanzo nataka kuwashukuru wote wote wale ambao walijisajili, na imani yangu waje wapige kura 100%. Angalau tuoneshe ile imani ya kuwa tumeweza kujitolea kuja kurejista na tumejitolea, tulikuwa tuko serious. Tutakuja na tupige kura. Na wale ambao bado hawajajisajili, na waombea hii miaka 5 kabla ya kufika 2027, hiyo iwe ndio the main strategy, yani tufikirie kwa pamoja tuweze kuwarejista na hili jambo liweze kufaulu. Nawashukuru sana na Mungu awajalie, awape nguvu na afya muweze kuja mupige kura tarehe 9 mwezi wa 8.
Asante sana, na nyinyi pia mtuhakikishe kwamba kura itakuwa ya huru na ya haki. Ni Amina Suda ambaye ni anahamasisha umma kuhusu kura katika tume ya IEBC. Tumekuwa naye Profesa David Monda akiwa ambaye ni Mkenya kutoka New York City. Tumekuwa na John Maina ambaye ni mtaalamu wa masuala ya Wakenya wanaoishi ughaibuni. Vile vile tumekuwa na Wakenya kutoka nchi tofauti ambao wamezungumza kuhusu namna ambavyo wamejiandaa kwa kura. Kwa niaba yangu na wote waliofaulisha kipindi hiki, sina la ziada. Naona taarifa za KTN Prime ziko tayari. Mungu akijalia tutakutana kesho na kutakia usiku mwema. Tudumishe amani na tujitokeze kupiga kura. Kwa heri.